Yeza wagwan kokote ambako umeweza kunitegea sikio na tunasikilizana vyedi zaidi. Karibu tena kwenye BONA. Hii ni Bona Story, chimbo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yanagusa huko ama yana make headline katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Nite Mswazo kinita Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi. Sasa kuna ngoma ambayo Dulla Makabila ameweza kuitoa hivi karibuni hapa. Jana tu ngoma hii ndio imeweza kutoka na imetrendi sana. Ni moja ya ngoma ambayo imekwenda viral mno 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 kutokana na kile ambacho Dulla amekiimba. Ngoma inaitwa Pita Huku, ni ngoma ambayo Dulla amezungumza vitu vingi sana ambavyo watu wanavifanya. Ni idea fulani vya kwenda kinoma noma. Yaani kama wewe ulikuwa unafanya mahasi sasa umefariki na umeenda huko ambapo Sagodi huaga anatuita, na ukifika kule sasa unaanza kusomewa yale mabaya yako. Na kwa hiyo kuna njia, ilikuwa kuna video inaonyesha kuna njia ya peponi na njia ya motoni. Kwa hiyo ukiwa na dhambi mengi kidogo unapelekwa motoni. Sasa ni ngoma ambayo imeweza kuwafurahisha baadhi ya watu kutokana na kile ambacho Dulla amekiimba humo ndani. Sasa Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram, mfalme wa Singeli, ameshare furaha yake baada ya kukutana na posti ya wimbo mpya kupostiwa na mfalme mwenzake Bwana Alikiba. Makabila ameshare furaha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram. Dulla aliandika hivi: nimekurupuka usingizini, nimekuta brother Alikiba ameposti wimbo wangu, nimefurahi sana kuona King amependa nilichofanya. Asante sana brother, hii ni kubwa sana kwangu. Akamalizia na vimoji vya kushukuru. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Alikiba unaweza kukutana na kule Insta story kwako unaweza kukutana na kitu ambacho Dulla amekifanya. Kwanza aliposti hiyo ngoma ya Alikiba, aliposti hiyo ngoma Dulla Makabila, then akamtagi Dulla Makabila pale. Kwa hiyo Dulla Makabila ameona kwamba ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu msanii Alikiba ni msanii mkongwe na tayari ameshafanya vitu vingi, ameshaimba na watu wakubwa kina R. Kelly, tunalifahamu hilo. Lakini pia kwa kutoa appreciate kwa kitu kama kile ambacho Dulla amekifanya, sio kitu kibaya ama sio kitu ambacho labda kina mgagasiko na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, hata mimi mwenyewe nimependa kuona Alikiba ameweza kupendezwa na kitu ambacho Dulla amekifanya. Kama bado hujaitazama hiyo ngoma Dulla Makabila, mgo uko YouTube, nenda kaitazame kitu ambacho amekifanya kikamfanya paka King Mfalme Alikiba kuweza kuposti hiyo ngoma na kuandika kile ambacho ameandika. Dulla ameonyesha kufurahishwa na kitu ambacho Alikiba amekifanya.